DW Kinagaubaga. Mimi ni Sudi Mnette. Msikilizaji, nikumbushe tu kuwa Dr. Faustin Ndugulile wa Tanzania amechaguliwa hivi karibuni kuwa mkurugenzi wa kikanda wa Afrika katika shirika la afya duniani WHO. Dokta huyo pia ni mtaalamu wa afya ya umma na sasa ni mbunge wa jimbo la Kigamboni jijini Dar es Salaam, akiwa mmoja wa wagombea watano walijitokeza kurithi mikoba ya Dr. Matshidiso Moeti ambaye anatimiza miaka 10. Dokta huyu si katika kipindi kirefu kilichopita ametoka Congo Brazzaville ambako kulifanyika kikao cha 74 cha kamati ya kanda ya Afrika ya WHO kati ya Agosti 26 hadi Agosti 30 mwaka huu 2024. Dokta, karibu katika kipindi hiki.
Nashukuru sana kwa kunikaribisha.
Rekodi ya utaratibu za WHO ni kwamba unaweza kuhudumu kwa miaka 5 na baadaye utakwenda katika uchaguzi tena kwa miaka 5. Maana yake ni kwamba Watanzania wakutegemee nje ya huduma za kawaida za kinchi ukiwa unahudumia mataifa kwa miaka 10.
Safari ndefu inaanza na hatua mbele. Nadhani kikubwa ni kuanza safari ya awamu ya kwanza. Baada ya pale tutaangalia mapenzi ya Mungu kama ataturuhusu na kama tutakuwa tumefanya vizuri, tuna fursa ya kuendelea tena kwa muda wa miaka 5.
Umekaribishwa kwa wimbi la homa ya nyani, kama nikiita hivyo sawa, Mpox. Kwa sasa hivi tunavyozungumza, rekodi zinaonyesha kutoka kwenu WHO zinaonyesha zaidi ya mataifa 120, kama sio mara zaidi ya moja mara mbili, basi kumegunduliwa maambukizi ya virusi vya homa ya nyani. Je, unapata fikra gani unaingia katika nafasi hii kukiwa na chagizo hili?
Na umeathiri nchi nyingi, takriban nchi 15 katika bara letu la Afrika, na kumekuwa na taarifa mbalimbali ya athari za ugonjwa huu, lakini na vilevile ya kubadilika kwa vimelea au virusi ambavyo vinasababisha ugonjwa huu. Shirika la Afya Duniani pamoja na Africa CDC pamoja na wadau wengine wa maendeleo tunapambana na ugonjwa huo ili kuweza kudhibiti usilete madhara makubwa sana kwa bara la Afrika.
Mataifa mengi ya Afrika yapo katika taharuki na wewe umeyataja kadha hapo. Wakati huu wengi wanaokutazama wanasema Dr. Faustin Ndugulile atakuja na kipi kipya?
Nilipogombea nafasi hii nilikuja na vipaumbele vinne, na katika kimoja kipengele ni kuimarisha mifumo na kujiandaa kwa ajili ya majanga makubwa ya kiafya katika bara la Afrika. Hii ilikuwa ni kipaumbele changu namba 2. Baada ya ugonjwa wa uviko ama COVID-19, tuliona nchi za Afrika zilivyokuwa zimeathirika na magonjwa yale, na yote hii inaonyesha kwamba tuna kazi kubwa kama bara la Afrika kuhakikisha kwamba tunaimarisha mifumo yetu ya afya ili iweze kukinga, na pale milipuko inapotokea basi tuweze kuibaini mapema na kuchukua hatua za haraka.
Wanaodadisi wanasema WHO, manake sasa hivi mheshimiwa mbunge, mkurugenzi mpya wa kanda ya Afrika, mnaambiwa ninyi WHO wenyewe hamjui kiwango cha kitisho cha Mpox, homa ya nyani. Ina kitisho cha kiasi gani, kiwango gani? Inalingana pengine na virusi vya corona, COVID?
Magonjwa yanatofautiana. Usambaaji wa huu hauna kasi kubwa kama ulivyokuwa ya uviko 19. Vile vile madhara ya ugonjwa huu sio makubwa kama yalivyo kwa uviko na magonjwa mengine makubwa kama Ebola au Marburg. Lakini cha msingi ni kwamba ni ugonjwa ambao upo, umeathiri nchi nyingi. Shirika la Afya Duniani limesema kwamba huu ni ugonjwa ambao limetoa tahadhari ya kimataifa, na Africa CDC ambayo ni taasisi ambayo inafuatilia na kusimamia ugonjwa huu nao imetangaza kwamba ni janga katika bara letu la Afrika.
Tuzungumzie hizo juhudi ambazo mmekuwa mkizungumza mpaka wakati huu, pia inaonekana kama hisani. Unasikia labda Ujerumani wametoa chanjo kadha, umesikia taifa lingine pengine limetoa chanjo kadha kupeleka Afrika. Kuna mikakati gani ya kuhakikisha sasa labda kuna kuwa na mpango madhubuti wa kimfumo wa Kiafrika na mataifa yake kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauenei kwa kasi?
Mimi siku zote nasema unapoona janga, maana yake kwamba mifumo yetu ya afya imekuwa na changamoto.
Kwa sababu kuna mabara ambayo husikii milipuko ya mara kwa mara, kwa sababu mifumo yao iko imara, uelewa wa wananchi ni mkubwa. Kwa hiyo katika kupambana na ugonjwa huu tunahitaji kuwa na jitihada ambazo zina sura nyingi. Moja, serikali zetu za nchi ya Afrika kuhakikisha kwamba zinafanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya kwa kuimarisha miundombinu pamoja na kuhakikisha kwamba tunapata huduma bora za maabara. Lakini la pili, kuhakikisha kwamba elimu kwa wananchi inatolewa ili wananchi waweze kuelewa na kuchukua tahadhari na hatua za haraka pale endapo watakuwa wamepata maambukizi ya ugonjwa huu. Lakini la tatu, kuhakikisha kwamba tunakuwa na rasilimali watu ya kutosha ya kuweza kushughulikia ugonjwa huu. Lakini la nne ni swala la chanjo, na hili ndio eneo ambalo kwa kweli sasa hivi ndio linaleta changamoto kubwa, kwa sababu mahitaji ya chanjo ni takriban dozi milioni 10 zilizopatikana hazizidi dozi 300,000. Kwa hiyo hii nayo ni moja ya hoja ambayo na mimi nimesema endapo tutachaguliwa, basi Afrika, nchi za Afrika nazo tuweke msisitizo wa uzalishaji wa bidhaa na dawa za tiba ambazo zinasaidia katika majanga. Kwa sasa hivi kwa kweli, kwa muda mrefu tumekuwa tunategemea wenzetu wa nchi za magharibi na imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Dr. Ndugulile, uliwahi kuwa naibu waziri wa afya wa Tanzania kati ya mwaka 2017 na 2020, na nafasi yako ilitenguliwa, nikisema hivyo, pengine inahusishwa na kutofautiana wewe na bosi wako kwa wakati huo, rais, kutokana na misimamo yako ya kisayansi na upande mwingine ukiwa na imani tofauti na kile kinachoendelea. Ilikuwa ni wakati wa uviko 19. Tanzania kama ilivyo mataifa mengine, watu wake wanakuwa na imani ambazo zinaweza zikichagiza jitihada za kudhibiti magonjwa. Sasa hivi unakwenda kuhudumia Afrika, utakuwa unajihusisha na mataifa mengi ya Afrika. Imani ambazo zinachagiza maendeleo ya sayansi katika kutibu madhara ya magonjwa ya mlipuko, unaitathmini vipi?
Umeuliza swali zuri sana na bahati nzuri naona kama ulisoma manifesto yangu ya uchaguzi, kwa sababu hili jambo hili mimi nimeliongelea. Kuna maeneo ambayo kwa kweli sasa hivi tumefika, ni lazima tuweke mikakati ya pamoja ya kupambana. Kwa mfano, nitatolea katika eneo la chanjo. Tumekuwa na changamoto kubwa sana ya chanjo kwa watoto na chanjo kwa vijana katika za magonjwa mbalimbali. Katika hali ya tiba sasa hivi ilivyo, kuna magonjwa ni lazima tutumie chanjo. Sasa imani potofu, lakini vilevile na sasa hivi mlipuko wa taarifa zisizo sahihi kwenye mitandao, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa infodemics, nayo zimetamalaki, ambazo sasa nazo zinaleta mkanganyiko kwenye jamii. Kwa hiyo moja mkakati ni kuhakikisha kwamba tunaweka nguvu kama shirika la afya duniani kutoa elimu sahihi kwa jamii, na ndio maana tunataka kwamba jamii iwe katikati ya kila kitu ambacho tunachokifanya. Kwa hiyo tukiamini kwamba jamii iliyoelimika, jamii ambayo ina taarifa sahihi ni jamii ambayo inaweza kachukua hatua ambazo ziko sahihi.
Una hofu yoyote? Kwa sababu wakati mwingine inatokea hata viongozi wa juu wanakuwa na imani ambazo zinachagiza mtiririko wa utoaji chanjo na huduma za kinga.
Hili linahitaji kushirikishana, kuelimishana. Naamini kwamba kwa kutumia jitihada hizo na kutumia matokeo ya kitafiti na kisayansi yanaweza yakasaidia kuhakikisha kwamba tunapata mwelekeo mmoja ambao hauchagizi jitihada mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanakuwa na afya njema.
Kwa wale ambao wanakusikiliza, manake unasikika katika kanda ya maziwa makuu, unasikika Kongo, unasikika Rwanda, Burundi na kwingineko. Dr. Faustin Ndugulile ni mwanasiasa, aliwahi kuwa naibu waziri wa afya na baadaye pia aliwahi kuwa waziri wa mawasiliano na teknolojia wa Tanzania, huko inahusisha masuala ya habari mwaka 2020 mpaka 2021, lakini kitaalam ni dokta. Dokta, wakati huu tunavyozungumza, wewe ni mbunge wa jimbo la Kigamboni na sasa unafanya kazi ambayo ofisi yake itakuwa Congo Brazzaville. Utajigawaje hapa
Niseme kwamba kazi hii ni kazi ya kudumu, inahitaji kufanya kazi muda wote. Hii nafasi unaenda kuhudumia watu takriban bilioni 1.5 na ofisi hii nitakuwa nahudumia nchi 47. Ni kazi ya muda wote. Kwa hiyo baada ya kuthibitishwa na kuanza kazi, nafasi ya ubunge itabidi niachie ngazi. Kwa hiyo kwanza niwashukuru sana wananchi wangu wa Kigamboni ambao wameniamini kwa muda wa miaka 15. Kwa hiyo baada ya 2015 mwezi wa 3 itabidi sasa nafasi hii ya ubunge niachie ili sasa tuweze kwenda kutumikia wananchi wa bara la Afrika.
na Watanzania watanufaikaje sasa? Manake unasema unaenda kuhudumia Afrika, Tanzania ikiwemo, kutakuwa na nafasi spesheli ya Tanzania?
Nchi zote wanachama ni wanufaika wa Shirika la Afya Duniani, ikiwa ni pamoja na Tanzania. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba sasa tutakuwa na kiongozi ametoka Tanzania. Kwa hiyo Tanzania itanufaika kama ilivyokuwa inanufaika siku za nyuma kwa ushauri, maelekezo, misaada ya kifedha na uratibu mbalimbali kama wanavyonufaika na nchi nyingine kupitia Shirika la Afya la Dunia.
Dr. Faustin Ndugulile ambaye umechaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO Afrika, shirika la afya hili ulimwenguni, nikutakie heri katika kazi yako hii, na labda kama una lolote ambalo unaweza kulieleza kabla hujaaga.
Mimi ni shukuru sana, na mimi natarajia kwamba tutafanya kazi na vyombo vya habari kama vyenu kutoa elimu, kuhamasisha umma, na mimi msichoke.
Na
Tutakuwa na mkakati wa kushirikisha vyombo vya habari, naamini na nyinyi mtatuunga mkono katika jitihada hii.
nikushukuru na kutakie heri katika majukumu yako mapya.
Asante, na mimi niwashukuru sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya.